Happy Sunday mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe.
Turudi na wewe. Wacha kurudi na helikopta, turudi na wewe. Uone hii barabara imeanza kufanya nini? Kuharibika.
Happy Sunday mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, siku hii ya leo Rais William Samoei Ruto alikuwa kanisani huko Maralal Samburu, na kwenye hii video nataka nikuoneshe vile William Samoei Ruto ameweza kupata aibu kubwa huko baada ya mchungaji kuweza kumwambia ukweli wa mambo, mtazamaji wangu, kwamba aache kuenda mahali kama hapo akitumia chopa, atumie barabara, kwa sababu barabara huko zimeharibika sana, na yeye anatumia chopa tu, anafika pale ajui situation ambayo iko kwa ground. So akamuomba kwamba Mr. President, ukirudi tunaomba uache chopa na utumie gari ili usikie vile sisi tumesikia kuja hapo kanisani kwamba barabara imeharibika kabisa. Na mtazamaji wangu akasema kwamba anaomba iweze kutengeneza. Kwanza kabisa sikiza huyu pastor vile ameweza kumwembarrass William Samoei Ruto siku hii ya leo akiwa kanisani, mtazamaji wangu, kumwambia kwamba awatengenezee barabara kwa sababu yeye anapita huko juu, hajui current situation ambayo inashuhudiwa pale ground.
Alafu mniambie nihubiri dakika 5. Lazima nihubiri. Hiyo gari yangu inakunyoga mafuta mingi. Mkiona yule ana gari ya bei kuliko mimi hapa ni mtu mmoja tu, Kenya One. Hakuna mtu mwingine. Msicheze na mimi mkiniona hapa. Yule mtu ana gari ya bei kuliko mimi ni Kenya One peke yake. Hiyo gari ikuje hii barabara jana usiku, lakini nilipiga shimo pale mkubwa, karibu gari yangu ikatike chuma. Lakini nikaambia driver, enda uangalie kama imekatika kesho tu claim kwa mkubwa. Ni Mungu alikusaidia, haikukatika. Ungelipa hiyo chuma. Tengenezea hawa watu barabara. Yaani nimekuja Maralal ambayo ulikuwa nakuja the whole day. Nimekuja Maralal nikakuta kuna rami unakuja within 3 hours. Tena hii barabara imeanza kufanya nini? Kuharibika. Mkubwa umekuja. Rudi na ebu tukirudi turudi na wewe. Wacha kurudi na helikopta, turudi na wewe. Uone hii barabara imeanza kufanya nini? Kuharibika. Itengenezwe. Yaani mlikuwa mmenilipa niseme habari ya barabara. Hashauri yenu mtengenezewe mkose kutengenezewa. Najua kama mwezi mmoja nilienda nikajifanya nimekasirika nikaenda. Wacha nipatiane ushuhuda tu mkubwa. Nikajifanya nimekasirika, akaniuliza, Bishop, umekasirika kwa nini? Umekuja umekasirika? Kwa sababu barabara ya kwangu sio nzuri. Akaitana, siku hizi ndio ninajua umekuwa wewe ni mkubwa.
Iwe na wasiulizwe pesa kwa sababu ya universal health coverage. Let us share, let us move together. That is the kind of nation that the Bible expects us to live in. And so I'm not a preacher, but I have to tell you this, because by God's grace, I am the leader of this nation, and it is incumbent on me to ask all of us to work together, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Leo tutafanya kazi ya ujenzi wa kanisa. Baadaye na kesho tutafanya kazi ya maendeleo ya hapa Samburu. Na nimefurahi sana kuungana na watu wa Samburu, kaunti hii, katika shughuli ya kuinua Samburu, na tutafanya hiyo kazi kwa pamoja. Mumesikia vile tumeambiwa Samburu hii pale 2013 Tukiongozwa na rais wa nne Mheshimiwa
Hivyo ndio mambo yameenda siku hii ya leo. Nimekuambia kwamba William Samoei Ruto yuko na shida sana siku hizi kwa sababu hao viongozi wa kanisa wameanza kumexpose sana William Samoei Ruto. Last sijui ni last week but one nilikuchezea tu mchungaji mwingine alimwambia hivyo hivyo William Samoei Ruto. Na mtazamaji wangu, hii sasa inaonekana kwamba ndio trend ambayo inaendelea. Viongozi wa kanisa wanajipanga, president akija pale wanamrushia tu bombshell moja baada ya nyingine, lakini inamuit kwa sababu anasikia na ako pale. Mtazamaji wangu, na mtazamaji wangu, kama nilikuambia vizuri kwamba William Samoei Ruto alitumia sana kanisa mwaka 2022 kuweza kuchaguliwa kama president. Yaani alitegemea sana kanisa kuweza kuchaguliwa kama president. Lakini mtazamaji wangu, kanisa ikaweza kumsaidia sana. That was 2022. Lakini sasa 2027 haitakuwa rahisi kwa sababu kanisa baada ya kumsupport William Ruto na kuambia Wakenya kwamba huyu president ni kama alikuwa ameweza kutumwa na Mwenyezi Mungu aje kubadilisha Kenya, na baada ya kuona kwamba ni kama vile walikuwa wana expect si vile alifanya, sasa hivi wakaanza kujitenga moja baada ya mwingine na President William Samoei Ruto kwa sababu 2027 sidhani kama ile support William Ruto alipata kanisani ataipata 2027. Hata kama atafanya namna gani, kwa sababu najua kwamba mtazamaji wangu 2022 William Samoei Ruto alikuwa anachangia sana kanisani, anatoa sana michango kanisani, na hiyo mambo ikamfanya akawa popular sana kanisani, na hata watu wakawa wanaambiwa na watumishi wa Mungu kwamba make sure kwamba mmemchagua huyu hustler kwa sababu huyu ndio anajua shida ya Kenya, na anaonekana kwamba ni mtu ambaye anamuogopa Mungu na atafanya mambo mengi sana ya kuweza kubadilisha taifa la Kenya. Lakini baada ya hapo ikaonekana kwamba ni kama haikuwa ni kweli vile walikuwa wanasema, na sasa hivi wanaongopa tena kuwaambia Wakenya tena kwamba wamreelect tena, kwa sababu sasa hivi watu wameona kwamba hustlers wana regret kumchagua President Ruto kwa sababu mambo mengi ambayo aliweza kuwaahidi bado hayajaweza kutimizwa, na mengine ambayo waliahidiwa, mtazamaji wangu, ama mengine ambayo hawakuwa wanajua kwamba itatokea imeweza kutokea, ikiwemo kuwa high tax ama high taxation, mtazamaji wangu, umeongezeka pindi tu baada ya William Ruto kuingia kwa ofisi. Wale watu ambao walikuwa wanalipwa pesa kidogo wanalalamika payslip yao inakatwa pesa nyingi sana, na mambo kama hayo yanafanya kwamba hustler sasa hivi hawana furaha tena na President William Samoei Ruto vile walikuwa na furaha kabla wamchague, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba wamepata hustler, mtu ambaye anasema kwamba amewahi kuuza kuku, mtu ambaye amesema kwamba amewahi kutembea bila viatu. Huyo ni mtu ambaye anaelewa shida ni nini, na ni mtu ambaye kwa kweli hawezi akafanya kitu ambacho kinaweza kukuumiza mtu wa kawaida kulingana na vile Wakenya walikuwa wanafikiria. Lakini baada ya William Ruto kuingia pale, hustlers wakawa mstari wa mbele kuumia kwa sababu bei ya vitu imepanda juu, watu wa bodaboda wanalalamika mafuta imeenda juu sana, na mambo mengi sana ambayo yalitokea baada ya William Ruto kuingia pale. So wakawa disappointed, na ndio maana unaona ninakwambia kwamba 2027 William Ruto atakuwa amekosa support ya hustlers na atakuwa pia amekosa support ya viongozi wa kanisa, mtazamaji wangu. So haitakuwa rahisi kwa William Ruto kuweza kushinda uchaguzi wa 2027 kwa sababu kuna wale watu ambao walikuwa wanamsupport wengi wameacha kumsupport, ikiwemo viongozi wa kanisa pamoja na hustlers. Lakini hiyo ni maoni yangu tu mtazamaji wangu, sio maoni ya kila mtu. Ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics kwa sasa. Bye.